Mimi ni Moses Galoro, Assistant Chief Kargi. Hili jambo ilitokana na kwa sababu ya uchawi. Family ya marehemu walienda Loiyangalani kwa mchawi. Mchawi ambaye mimi kwa sasa kama mtu wa Kargi namlaumu, sababu aliwaambia hawa maneno fulani ambaye iliwaudhi hawa wakakuja kuua hii mama. Because kwa nini hawakupiga hii mama tangu zamani yote? Kwa nini walipiga baada ya kutoka Loiyangalani? Kwa hivyo jambo hili si huyo mama, si huyo family peke yake. Kargi mzima wanaenda kwa huyo mzee Saisi ambaye ako Loiyangalani. Yeye ndio mwanzilishi ya haya yote. Kwanza kabisa yeye analeta upiganishi kati ya watu yangu, uhasama kati ya watu yangu ni yeye. Na watu wangu kwa sababu hawajasoma wanaamini. Wanaamini yeye kabisa. Hiyo ndio ile ilileta hiyo maneno yote. Uchawi ambaye wanasema mama kuna uchawi, alimaliza Manyatta mzima, ndio mama akapiga akauawa. Na ni family moja tu hao wote. Mimi nilimekuwa chief miaka 12, sijawahi sikia mama ni mchawi. Mimi sikusikia hata siku moja. Sijasikia. Haya maneno ni maneno ambayo imekukiwa ndani ya hiyo Manyatta. Ni kama wanachukiana kwa jambo lingine. Pengine mimi nasema hayo tu. Ya uchawi sijui.
Na hivyo umesema kwamba alipokwenda pale Loiyangalani alirudi na maneno aliyokuja akayasema ndio alipelekea kuuawa kwake. Je, alikuwa ni maneno yapi?
Mama hakuenda, wenye walienda ni familia yake, walienda Loiyangalani kwa mganga. Baada ya kurudi sijui waliambiwa nini, ndio maneno haya ya kupiga mama ikatokezea.
Okay.
Wenye wameenda Loiyangalani kutoka Kargi kuenda Loiyangalani ni wengi wengi wengi. Wengine tutawauliza wenye walitoka Loiyangalani waliambiwa nini wakaua mama, lakini sijawapata kwa uso kwa uso, siwezi jua waliambiwa nini. Lakini kwa uchunguzi yangu, kwa nini hakupiga hii mama tangu na walimpiga huyu baada ya kutoka Loiyangalani? Why? Ni kwa sababu waliwekwa maneno kutoka kwa Loiyangalani. Huyo mchawi ndio mimi nalaumu kama kiongozi. Maneno ya kwanza ambayo ninatoa onyo ni kwamba watu wangu wasiende kwa mganga ili wawekwe kwa maneno mbaya kwa akili yao. One. Ya pili, waamini Mwenyezi Mungu na wakae na amani. Ya tatu, yeyote ambaye atatenda kitu kama hiki aonyeshwe mfano, awe mfano kwa wengine, aingie korokoroni ili maneno haya isimame.